Kilio kikubwa kwa mashabiki mitandaoni ni kuhusiana na mastaa ambao hawataki kuonyesha sura za watoto wao. Swala hili limekuja likipigiwa sana kelele na walengwa ni Nandy pamoja na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Wasanii hawa hawajawahi kuonyesha sura za watoto wao na hii huenda ikawa ndiyo sababu ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi. Tunafahamu kuwa Nandy amepata mtoto miezi michache iliyopita, lakini mpaka sasa hakuna ambaye aliyewahi kuona sura ya mtoto huyo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Lulu pia vivyo hivyo, kwa sasa ana watoto wawili, amezaa na Majizo, lakini watoto hao hawajawahi kuonekana nao machoni mwa mashabiki. Hii inawaumiza sana mashabiki na wamekuwa wakiwalaumu wasanii hao kwa kuwaacha na hamu ya kutamani kufahamu hizo sura za watoto wao ambao wao wenyewe wamegoma kabisa kuweza kuwaonyesha mitandaoni. Lakini kutokana na mambo yanayoendelea mitandaoni, huenda ikawa ndio sababu ya wasanii hawa kuficha sura za watoto wao. Mambo hayo yametokea mara baada ya msanii Rihanna kutoka nchini Marekani kuweka hadharani sura ya mtoto wake. So baada ya hiyo sura kumweka mtoto wake, msanii Rihanna aliposti picha akiwa na mtoto wake na kutangaza rasmi duniani kote kuwa huyo ndio mtoto wake aliyezaa na ASAP Rocky. Lakini picha ya mtoto huyo ilizua utata huku mashabiki mitandaoni wakijaribu kumfananisha na watu wengine maarufu. Mathalan kwa hapa nyumbani Tanzania, mashabiki kutoka nchini hapa wakimfananisha mtoto wa Rihanna na sura ya Harmorapa. Yes, vitendo kama hivi kwa mastaa vimekuwa vingi sana nchini Tanzania. Ndio maana mtu akijifungua anaona sio vizuri kumweka mtoto wake hadharani. Kwa hiyo huenda msanii Nandy na Elizabeth Michael pia wanahofia kitu kama alichofanyiwa Rihanna. Lakini pia nakukumbusha Tanasha Donna Oketch aliwahi kumshtaki Mwijaku kisa Naseeb Junior kufanana kwa kiwango kikubwa zaidi kwenye mtizamo wa kisura na Mwijaku. Najua utakuwa unaikumbuka hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema Rihanna imekuja hivi karibuni, mbona hawakuonyesha hapo mwanzo kama sababu ndio hiyo? Nikujuze tu kwamba matukio kama haya hapa nyumbani Tanzania hayajaanzia kwa Rihanna. Mtoto wa Hamisa Mobetto pia mpaka sasa anadaiwa kuwa ni mtoto wa Billnass kwa kuwa wamefanana sana na Billnass tofauti na Diamond Platnumz. Mbali na huyo pia kuna mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch pia alishawahi kufananishwa na Mwijaku. Kwa hiyo mashabiki wanaonekana ndio kuwa chanzo cha kunyimwa picha za watoto wa mastaa wao. Leo hii Nandy ama Lulu atakapofikia hatua ya kuachia picha kwenye mtandao wa kijamii ya mtoto wake, watu wataichukua hiyo picha na kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaioanisha na matukio mengine ambayo yanaonekana kuwepo. Kwa mfano, inawezekana akaja akaoanishwa na mtoto wa fulani, unaona. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho kinatajwa kuwa ndio sababu kubwa zaidi ambayo inasababisha mastaa wengi zaidi kushindwa kuweza kuwaonyesha watoto wao katika mitandao ya kijamii, wakihofia watoto wao kulinganishwa na kuibua mambo mengi zaidi ambayo inawezekana yakaja kuleta pia kitu kibaya zaidi kwenye ndoa au kwenye familia ambayo wengi wao wanakuwa wameingia zaidi na zaidi. Wewe unakubaliana na hii sababu ya Nandy na Lulu kuficha sura za watoto wao wakiogopa pengine watoto wao wasije wakalinganishwa na kina Harmorapa, hata wachekezaji wenyewe wengine, watu wengine tu ambao wanaweza wakachukuliwa zile sura then wakawa cropped na kuweza kupata hiyo tag kwenye mitandao ya kijamii na mambo yakaenda viral zaidi. Hebu share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na